Amen, amen. Basi tumefika katika wakati huu wa kuweza kuyaweka haya maneno pamoja.
We are in the time to put these scriptures together.
Na I want to talk to you about little is big in God's hand.
Nataka nizungumze na wewe kwamba kidogo ambacho kiko mikononi mwa Mungu.
Little is big in God's hand,
Kilicho kidogo ni kikubwa kwenye mikono ya Mungu
according to the power that is at work inside of you.
kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu.
I want us to focus from the last reading, the book of John.
Nataka tuende katika somo ambao tumesoma mara ya mwisho, kitabu cha Yohana.
And I want to suggest to you, by this time, Jesus is trying to do two things at the same time.
Nataka tu nisisitize kwamba wakati huu Yesu akataka kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
While he is gathering everybody else to come and see the glory of God,
Wakati wanakusanyika kila mmoja ili kuona utukufu wa Mungu,
he is also dealing particularly with his disciples, the people that he has called near him.
lakini pia alikuwa anashughulika na wanafunzi ambao amewaita wawe karibu naye.
Amen.
Amen.
So that they also may have the understanding and the capacity to know who really Jesus is.
Ili kwamba waweze kuelewa kwa umakini, kwa undani kwamba kujua Yesu ni nani.
So we see that Jesus has healed many people. He has done many miracles.
Kwa hiyo tumeona Yesu akiponya watu wengi na pia kufanya miujiza mingi.
But as we turn to chapter 6,
Lakini tunapoingia sura ya 6,
he is now about to do something different.
sasa anataka kufanya kitu tofauti.
And at the end of that miracle, all the people were struck.
Na kwa muujiza ambao alifanya wa mwisho, watu walikuwa katika mshangao.
And they said, surely now this is the Messiah we've been waiting.
Sasa huyu ndiyo mfalme au Mesia ambao tulikuwa tukimsubiri.
Something opened up in their hearts to see beyond what they experienced.
Kuna kitu kikatokea na mioyo yao ikafunguka ili kuona zaidi ya kile ambacho walizoea kuona.
Jesus goes out with his disciples.
Yesu alitoka na wanafunzi wake akawaita wawe karibu naye.
He is calling them near him. But the multitudes are seeking, where is Jesus?
Lakini watu na maelfu wanamtafuta kwamba Yesu yuko wapi.
And Jesus lifting up his eyes, he sees this multitude of people coming.
Na Yesu alipoinua macho yake akaona watu ni wengi.
And Jesus turns to Philip.
Na Yesu akamrejea Filipo, akamgeukia Filipo na akamuuliza Filipo,
And he asks him, where shall we buy bread for these people to eat?
tutapata wapi mikate tuwalishe watu hawa wote?
I don't know about you, but if I was Philip,
Sijui kwa habari yako, lakini kama ningekuwa Filipo
I would go like, wait a minute, what did you just ask me?
ningewaza na kuuliza kwamba Yesu, umeuliza swali gani tena?
He really asked a question out of the blue. Philip, where can we get bread?
Yaani aliuliza swali kutokana na jinsi ambavyo hawakujua au Filipo hakujua kwamba tutapataje mikate, tutapata wapi mikate.
And I can relate with Philip's answer.
Naweza nikajilinganisha na jibu la Filipo.
Because he looked at Jesus and said, like,
Na Filipo akamwangalia Yesu akawaza au akasema,
it would take more. He said, he asked and he answered. Let me read it so I don't get it wrong.
ngoja tusome ili tuwe na
It would take more than half a year's wage to buy enough bread for each one to have a bite.
itachukua mshahara wa nusu mwaka kununua mikate yote ili kuwalisha maelfu hawa.
So it is one thing to have enough bread to buy,
Kwamba ni kitu kimoja kuwa na mikate ya kutosha au kununua mikate ya kutosha,
but how much will cost to feed all these people who are coming?
na kitu cha pili ni namna gani au gharama gani itakuwepo ili kupata hiyo mikate yote.
And Philip had made his calculation and said,
Na Filipo akafanya mahesabu na kusema
it will take a half a year's wages to feed.
itachukua mshahara wa nusu mwaka.
And not all them to be fed up, but at least to have a bite.
Sio kila mtu atashiba, lakini angalau wawe na kitu cha kutafuna.
I want to suggest this first idea as we are pondering this thought.
Nataka tuangalie jinsi huu mstari au haya maneno wakati huu tunatafakari pia.
When God is asking you the impossible question,
Mungu anapokuuliza swali ambalo halina majibu,
He has always a way out planned already.
yeye tayari ameshaandaa mipango ya kufanya hilo jambo.
The question is not for you to answer whether it's possible or not,
Sio swali hilo wewe kujibu kwamba inawezekana au haiwezekani,
but He is seeking the faith out of you.
lakini anataka kutoa au kuchukua imani kutoka kwako.
Would you believe that He is able to do what you are asking?
Je, unaamini kile ambacho anataka kukifanya?
Because at this point,
Kwa sababu wakati huu sasa
it's not about you, Philip.
sio kwa habari yako wewe Filipo, sio kwa ajili kwamba una kiasi gani.
It's not about how much you have in your pocket, but who is in your midst?
Je, ni nani yuko katikati yako?
And who is it that is speaking to you?
Ni nani anayeongea na wewe?
He is asking you to feed these people.
Anauliza swali ili kuweza kulisha hao watu.
And Philip did not get it.
Na Filipo hakuweza kuipata hiyo.
And the only brother in the crowd,
Na kaka zake au ndugu walioko katika mkusanyiko,
there was a young man with a little basket
katikati ya watu kulikuwa na kijana ambaye ana kikapu chake,
who only had 5 loaves of bread.
ana mikate mitano
And it's called small bread.
na inaitwa mikate midogo au michache, na samaki wawili.
And 2 fish. Many say that this guy had his own lunch.
Mtu mmoja akasema huyu jamaa alikuja na chakula chake cha mchana.
And all the theologians, the commentaries are discussing
Na wanatheolojia wana discuss na wanataka kupata
differently.
majibu tofauti.
But I like to remember how back home when you go to a big field when there is a performance of any kind,
Nakumbuka tulipokuwa nyumbani, unapoenda kwenye uwanja mkubwa alafu watu wamejaa.
there is all these people who are coming with business, bring food to sell.
Na kuna kila wakati kuna watu wanakuja na biashara zao na kuuza vyakula katikati ya watu.
Akina Mama Ntilie, how many remembers?
Yes, mama ntilie.
Anybody knows the Mama Ntilies?
Unawajua sana hata kama usiponyesha mkono.
Okay. They bring the karangas.
Wanakuja na karanga, nuts.
They bring little hand food that you can hold and eat.
Wanakuja na vyakula vidogo vidogo angalau ili uweze kushika na kula.
So I tend to think that way. This guy just came with a few. He goes like, oh, I got a good business today.
Sasa ninawaza huyu jamaa alikuja na mikate yake pamoja na samaki, anawaza kwamba nitafanya biashara nzuri au kuna mtu atanunua.
So one of the disciples says, there is a lad here who just has 2 fish and 5 bread.
Mmoja wa wanafunzi wake akasema, oh, kuna mtu hapa ana mikate na samaki.
But what is this with all these people?
Lakini hii pia na haitoshi kwa sasa, mikate mitano na samaki wawili haitoshi.
Jesus commanded them,
Yesu akaamuru,
just sit the people down.
wakusanyeni watu wakae.
Let them sit down.
Watu wakae chini.
And then bring the lad's food.
Alafu leta hicho chakula.
And they obeyed.
Na wakatii alichokisema.
And they did what Jesus said.
Na walifanya kile ambayo Yesu alisema.
This question reminds me of many other people throughout the Bible
Kuna hili swali linanikumbusha watu wengi ambao katika Biblia wametajwa.
that they were asked by the Lord of impossible situations.
Waliomba au waliulizwa maswali ambayo hayawezekani na Bwana.
One of them was Ezekiel.
Mtu mwingine alikuwa ni Hezekia.
God brought him into a land full of dry bones.
Mungu alimleta au Bwana alimleta katika bonde la mifupa na akamuuliza,
And he asked him, can these bones live again?
je, Ezekiel, haya mifupa inaweza kaishi tena?
Ezekiel looked at the dry bones
Na Ezekiel alipoona ile mifupa mikavu
and his mind went upside down.
na akili yake kazunguka juu na chini, na akasema,
And he surrendered and said, hey, I don't know, Lord.
Bwana, mimi sijui, ila wewe unajua.
You know, Lord, I don't know.
Wewe unajua, mimi sijui.
Because it was an impossible situation.
Kwa sababu ilikuwa haiwezekani kabisa.
But then the Lord commanded him,
Na ndipo Bwana akamwamuru Ezekiel,
I want you to speak to the bones so that they can live again.
nataka uongee na hii mifupa ili iweze kuishi tena.
I'm reminded of Peter,
Na nakumbushwa juu ya Petro
who toiled all night long trying to fish.
ambaye usiku kucha amejaribu kuvua samaki hakuweza.
He didn't get one fish.
Hakupata hata samaki mmoja.
And when Jesus showed up in the shore,
Na Yesu alipotokea katika ufukweni mwa bahari,
he used his boat so that to preach to people.
akaamua kumwomba Petro juu ya boti yake ili aweze kuhubiria watu.
And then he tells Peter,
Baada ya hapo akamwambia Petro, shusha nyavu upande huu.
go back and draw the fish. And Peter looked at him and said,
Na Petro akamwangalia Yesu akasema,
everything in his understanding,
yeye kwa sababu Yesu labda haelewi,
as a fisherman, nothing made sense.
kwa sababu yeye ni mzoefu wa kuvua,
There is no way you can catch fish at this time.
haiwezekani ukavua samaki saa 3 asubuhi, hata kwa maji ambayo ni machache,
Not even in this shallow water. But he said, by your word,
lakini kwa neno lako nitafanya tena, nitarudi.
I will do it again. And he did it.
Na akafanya na akapata samaki.
And he got a big catch. What are we learning?
Tunajifunza nini?
When God is asking us
Mungu akituuliza au akituomba kitu
of an impossible situation,
kisichowezekana au katika hali isiyowezekana,
it's not that he is tempting us.
sio kwa sababu anatujaribu,
It's not that he is trying us.
sio kwa sababu anatujaribu,
But he is pulling out our faith in him.
lakini anataka aone imani yetu kwake.
Would you believe that he is able to do
Je, unaweza ukaamini katika hiki kitu kigumu kisichowezekana anachosema?
what he says he can do? Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And the miracle is a witness.
Na muujiza ni shahidi.
Because the few bread and the few fish they had,
Kwa samaki wachache pamoja na mikate michache, kila mtu alikula.
everybody was fed. And they also had an excess.
Na pia wakawa na wakabakiza.
But I also want to draw your attention to the second point.
Lakini pia nataka kuongeza pointi ya pili.
So number one, when God is asking you a question,
Pointi ya kwanza, Mungu akikuuliza swali,
he is drawing your faith out of you.
anataka imani yako kutoka kwake.
He wants you to expand your mind into his understanding.
Anataka wewe ufungue fahamu zako kwa ajili ya kumwelewa yeye.
But the second thing, your understanding, the reality that you see,
Kitu cha pili, ufahamu wako. Ufahamu wako kile unachokiona.
is always below what God can do.
Ufahamu wako uko chini ya kile ambacho Mungu anataka kufanya.
And God understands that.
Na Mungu sio kwamba haelewi, anaelewa.
But he has a solution for it.
Lakini anajibu kwa ajili ya hiyo ufahamu wako.
In Proverbs chapter 3, verse 5 to 6,
Katika Methali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6,
he says, trust in the Lord with all your heart
akisema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
and lean not on your own understanding.
na wala usitegemee akili zako mwenyewe.
In all your ways submit to him,
Katika njia zako zote mtegemee yeye,
and he will make your path straight.
naye ataifanya njia yako kuwa imenyooka.
It is one thing to see the reality.
Kuna kitu kimoja kuona uhalisia.
There are 5,000 people. There are 5,000 people.
Kuna watu 5,000,
I only have 5 breads.
nina mikate 5,
And let's not even call them bread.
wala haitu mikate halisi, wala dinner roll, ule kamkate ka boxi kale kadogo, haileti maana halisi, haileti uhalisia.
Let us call them dinner rolls. It doesn't make sense. It is an actual fact.
Lakini ni uhalisia wa kitu.
But we do not lean on that understanding.
Lakini sisi hatutegemei ule uhalisia tunaouona.
We commit our ways and we submit to him
Tunakabidhi njia zetu kwa Mungu na kunyenyekea kwake,
so that he can make possible what is impossible to us.
ili aweze kufanya kile kisichowezekana kiwezekane.
This is the situation
Hii ni hali
of the servant of the servant of God, Elisha.
mtumishi wa Mungu Elisha,
His servant
mtumishi wake
was commanded by Elisha,
Elisha alimtuma mtumishi wake,
give this food to all the people.
wape watu hawa 100 chakula,
Now, just for the background, when we read the 2 Kings chapter 4,
ili kuelewa jinsi hii mistari inavyozungumza kwa Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 42 na 48, 44.
This was during a drought season.
Hii ilikuwa ni wakati wa ukame.
There was no food all around.
Kulikuwa hakuna chakula.
They just took some vegetables or greens from the field and they boiled.
Walichukua majani au vitu vibichi kwenye mashamba, na ilikuwa ina nini?
And it was poisonous.
Ilikuwa ina sumu.
And they yelled, "Oh man of God, there is poison in the pot."
Wakamwambia mtumishi wa Mungu, kuna sumu kwenye sufuria.
He took some flour and put in the pot and it was healed.
Akachukua tu maua akaweka, akachanganya akaweka.
And
Hivyo
then this man brings food to the man of God.
huyu mtu akaleta chakula kwa mtumishi wa Mungu
He had a little, he brought some bread.
na akaleta mikate michache.
And Elijah received them and he commands his servant, give it to the people.
Elisha akapokea na akamwamuru mtumishi wake, wape hao watu chakula.
The Bible says there were 100 people.
Biblia inasema kulikuwa na watu 100,
And his servant looked at him.
na mtumishi akamwangalia,
Give it to the people to eat?
kuwapa watu hawa wale,
How can I set this before 100 men?
inawezekanaje kuwapa watu 100 na mikate ni michache?
Elijah was a little harsh.
Elisha alikuwa kidogo ni kama mkali,
Elisha. And he just answered straight away.
na akajibu akasema, wape watu wale.
Give it to the people to eat. For this is what the Lord says.
Hivyo ndivyo Bwana anavyosema,
They will eat and have some left over.
na watakula lakini watabakiza, na wakala
And they ate. And there was more left.
na kukabakizwa chakula kingine.
Amen. Lastly,
Kitu cha mwisho
what am I trying to encourage you as we share this word?
ni kitu gani nachotaka kukutia moyo kwa habari ya haya yote tuliyoyasoma?
As the Lord speaks to you,
Bwana anavyoongea na wewe,
as the Lord asks you questions,
Bwana anapokuuliza maswali,
as he dares you to do things that are impossible,
anapojaribu kufanya mambo ambayo hayawezekani,
he always knows what you have in your hand.
mara nyingi anajua kile ulicho nacho kwenye mikono yako.
So start with the little that you have in your hand.
Kwa hiyo anza na kile kidogo ulicho nacho.
Your little in your hand is big in God's hands.
Kilicho kidogo kwenye mikono yako ni kikubwa kwa mikono ya Mungu.
We got to be able to yield and submit to him and to say, Lord, okay, I give it unto you.
Inabidi tuweze kunyenyekea na kunyanyua mikono yetu na kusema, Mungu, tunakupa wewe unayeweza.
And this is where Paul is instructing us
Na hivyo ndivyo Paulo anavyotuelekeza
in Ephesians chapter 3.
katika Waefeso sura ya 3.
Because of our faith in Christ Jesus,
Kwa sababu ya imani yetu katika Yesu Kristo,
he who is able to do far beyond what we can think.
yule anayeweza kufanya mambo makuu kuliko tuyawazayo wala tuyaombayo,
Yes, things that we can think and pray about.
yale ambayo tunayawaza na kuyaomba,
He is able to do beyond.
ana uwezo kufanya kuliko.
He is able already.
Tayari anaweza.
You don't need to convince him to be able.
Uhitaji wewe kumshawishi aweze kufanya.
You don't need to work out so he can be able.
Uhitaji wewe kufanya mazoezi ili kaimani kako kainuke, kwa sababu au umshawishi Mungu afanye.
Have it settled in your heart, he is able.
Na iweke kabisa kwenye mikono yako na kwenye akili yako kwamba Mungu anaweza.
And he has shown it to do through one big thing in our life.
Na amefanya kupitia kitu kikubwa kwenye maisha yetu,
The forgiveness of our sin and reconciliation with our God.
msamaha wa dhambi na usuluhisho juu ya dhambi.
There was nothing that was ever able to be done.
Kulikuwa hakuna kitu chochote kinachoweza kufikia hapo ili mwanadamu asamehewe.
There were sacrifices but did not heal and restore.
Walikuwa wanaotoa sadaka kwenye Agano la Kale, lakini haikumridhisha Mungu.
There was rituals of what to do so sin to die in man's life, but didn't work.
Kulikuwa na mila na desturi ya hata wanyama kufa, lakini hakukuweza kuridhisha ile sadaka mbele za Mungu.
There has been religion so that to tame down the flesh so man cannot sin, but did not work.
Walikuwa wanafanya kila namna za kidini ili kuufisha mwili, lakini haikuweza kuridhisha mbele za Mungu.
But till Christ died On the cross.
Lakini mpaka Yesu alipokufa msalabani
And he reconciled man with God.
na akaleta usuluhishi,
He made provision for our sins to be forgiven.
akaruhusu sisi tuweze kusamehewa.
Let me say this right.
Ngoja niseme hiki,
It's not only forgiving our sins,
sio kwa ajili ya msamaha tu wa dhambi zetu,
but to break the power of sin inside us.
na akavunja ile laana na nguvu ya dhambi ndani yetu,
So we do not remain to be slaves of sin anymore,
ili sisi tusio watumwa tena wa dhambi,
but in him we have the freedom
kwamba ndani yake tuwe na uhuru,
to be able to worship God and to please him,
ili tuweze kumwabudu yeye kwa uhuru,
to have a communion with him, to speak to him and to live with him.
kuwa na ushirika naye na kushirikiana naye na kuongea naye.
And this faith or this experience,
Na hii namna ya imani,
this work that is beyond our prayers, beyond our thinking,
hii kazi ambayo ameifanya mbali na maombi yetu na mawazo yetu,
has made it possible
imefanya kuwezekana
for God's power to dwell in us,
nguvu ya Mungu kukaa ndani yetu,
so that we may be able
ili sisi tuweze kufanya mambo
to do the things that the Lord is asking us.
ambayo Mungu anatuomba tufanye,
To be able to live by faith.
kuweza kuishi kwa imani,
To be able to live according to his word.
kuweza kuishi sawasawa na neno lake.
And here is how Paul is saying,
Na hivyo ndivyo Paulo anavyosema,
now to him who is able
na atukuzwe yeye awezaye
to do immeasurably more than all we ask,
kufanya mambo makubwa kuliko tuyaombayo,
all that we ask or imagine,
kuliko yale tuyawazayo wala tuyaombayo,
according to his power that is at work within us.
kutokana na nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Now I have to pause here
Ngoja nitulie kidogo.
because I would like to be sitting right beside you
Ningependa labda kukaa karibu na wewe
so I can look at your eyes and tell you
ili nikuangalie macho yako na kukuambia
that the word says it's according to the power
kwamba neno linasema sawasawa na nguvu
that is at work inside you.
ambayo inafanya kazi ndani yako.
Can you help me look at your neighbor
Hebu nisaidie kumwambia rafiki jirani yako unayekaa naye karibu.
and tell him or her,
Mwambie jirani yeye unayekaa naye karibu, mwambie hivi,
sawa sawa na nguvu itendayo kazi ndani yako.
according to the power his works in you. Mbona usemi unaniangalia huku unaniangalia?
Majirani wengine wamenuna, geuka nyuma mwambie wa nyuma yako.
Turn around and tell your neighbor, tell. Eh? Aha. Sasa inanoga vizuri, si ndio jamani?
According to the power at work inside you.
Sawa sawa na nguvu inayotenda kazi ndani yako.
When Jesus went to heaven after he had done his work,
Yesu alipoenda mbinguni baada ya kumaliza kazi yote,
he said, all power is given to me.
akasema nguvu zote nimepewa, mamlaka yote nimepewa.
And authority is given unto me.
Nimepewa mamlaka yote.
Now I send you to go.
Sasa ninawatuma ninyi sasa.
This power is not in heaven anymore.
Nguvu hiyo haipo tena mbinguni.
This power dwells with those who believe in him.
Nguvu hiyo imekuja inakaa ndani yetu.
This power is able to make us pray
Nguvu hiyo inatufanya sisi tuweze kuomba
and then receive answers beyond our prayers.
na kupokea majibu mbali na mawazo na jinsi tunavyowaza kutoka kwa Mungu.
This power is able to help us
Nguvu hii ina uwezo kutusaidia sisi
to imagine things and God helping us to do beyond our imagination.
kufanya mambo makubwa kuliko vile tulivyo na tunavyowaza.
Because this is the joy of our God,
Kwa sababu hii ndiyo furaha ya Mungu wetu,
that his children on earth
kwamba watoto wangu walioko chini duniani
will reflect his goodness and his power.
wataleta uzuri wake katika nguvu hii.
His joy is for you and me
Furaha yake ni kwa ajili yako mimi na wewe,
to experience this power at work in our lives.
ili kuona hii nguvu inafanya kazi ndani ya maisha yetu.
Have you ever been asked to do something beyond your understanding?
Je, umewahi Mungu kukuambia kufanya kitu kuliko unavyoweza?
Have you ever been challenged to do things out of your comfort zone?
Je, umewahi kupewa changamoto fulani na msisitizo fulani kufanya jambo kuliko vile uwezo wako ulivyo?
Is there a desire, a An imagination in your heart that is beyond you, and you keep on wondering, like, I wish I could delete this thought, but it's there.
Je, kuna kitu ambacho kipo ndani yako na kinakusumbua, lakini unaona ni kikubwa na unaona huwezi kukifanya?
Mwambie jirani yako, iko nguvu itendayo kazi ndani yako.
Tell your neighbor there is a power who is working in you.
Iko nguvu itendayo kazi ndani yako ya kukuwezesha.
There is a power who is working in you to enable you to do it.
Is there a situation so impossible in your life?
Je, kuna hali ambayo unaona haiwezekani?
They look like dry bones in your eyes.
Inaonekana kama mifupa mikavu katika maisha yako, katika moyo wako.
This matter, this issue, there is no way it can be changed or transformed.
Unasema kwamba kitu haiwezekani kikabadilika kabisa kabisa.
This relationship is dead and it is buried.
Mahusiano haya yamekufa kabisa, haiwezekani.
This child of mine is lost and gone. There's no way I can do anything.
Huyu mtoto wangu ni mkorofi na ni mtundu, haiwezekani akabadilika kabisa.
My finances are in a place I don't even know where to start.
Siwezi kuelewa hata familia yangu inavyoenda na kufanya.
I am confused with the politics and all that is I don't know.
Nimechanganyikiwa na hali ya kisiasa na mambo yanayozungumzwa asubuhi, jioni, mchana.
I am fired at my job. I don't know what I can do next.
Nimefukuzwa kazini kwangu na sijui kesho nitafanya nini.
School is about to start and I don't know how I can pay my bills.
Shule inaanza sasa, wakati umefika na sijui nitaanzaje shule.
Dry situations are facing us each day.
Ukame unatuzunguka kila siku.
But you are not of a faint heart.
Lakini
You are not one to be faint in your heart.
wewe sio mtu wa kukata tamaa na kuzimia.
You are not one to despair and say it's over, I don't know what to do.
Sio mtu wa kukata tamaa na kusema sasa haiwezekani.
There is power inside you.
Kuna nguvu itendayo kazi ndani yako.
There is power inside you.
Kuna nguvu itendayo kazi ndani yako.
And that power is able to help you fulfill what God is saying
Na nguvu hiyo inaweza kukusaidia wewe kutimiza kile ambacho Mungu anataka ufanye katika maisha yako ya binafsi
in your personal life, but also cooperatively as a church.
na katika maisha ya kanisa kwa pamoja.
I would like us to take this challenge with us
Ninataka au napenda tuchukue changamoto pamoja na sisi, pamoja wote, kujua kwamba
to know that it is not by accident you are here.
sio kwa bahati mbaya kwamba uko hapa.
It is not by accident you have that dream in your heart.
Sio kwa bahati mbaya una ndoto katika maisha yako.
It is not by accident that you are here in Tumaini today.
Sio kwa bahati mbaya kwamba leo uko hapa Tumaini.
It's not by accident you are listening online today.
Sio kwa bahati mbaya wao wanaoangalia katika mtandao.
God desires to manifest his goodness
Mungu anataka kudhihirisha uzuri wake ndani yetu na nguvu yake ndani yetu.
and his power in our lives. But would we believe him?
Lakini je, tutaamini?
Will we be willing to sit people down so that the 5 loaves would feed everybody?
Je, tutaweza kuambia au kuwafanya watu waweze kukaa ili walishwe hiyo mikate mitano?
All it takes,
Kinachotakiwa sasa ni imani ndani yake, na yote yanawezekana kwake.
it's faith in him. And all things are possible. I didn't say all things will be understandable.
Na sisemi kwamba yote utayaelewa.
No, no, no.
Hapana.
Your understanding will still see the 5 loaves.
Ufahamu wako utaangalia mikate mitano,
But the power inside you
lakini ile nguvu ndani yako
will give you the strength to keep moving.
itakupa nguvu ya kuendelea na kuendelea,
Will give you the strength to go forth and see the victory.
kuendelea na kuendelea mpaka uone kinatokea.
I have seen the Lord doing the impossible.
Nimemwona Bwana akifanya mambo yasiyowezekana.
I believe him beyond doubt
Ninaamini kuliko kiwango ninachoamini, ninachoweza kuona kwamba anaweza kufanya.
that he is able. All that he says,
Na anasema kile anachokisema kwamba yeye ni mwaminifu na kuweza kutimiza kile anachokisema.
all that he says, he is faithful to fulfill. It is my prayer today that you will stand like Ezekiel.
Ni maombi yangu leo kwamba utafanya kama vile Ezekiel.
If there is a dry situation in your life,
Kama kuna ukame katika maisha yako,
speak life unto it.
sema neno juu ya ukame huo.
If there is a challenge that you are called into delivering or doing,
Kama ni changamoto ambayo inakufanya au wito katika ufunguliwa, katika kufunguliwa,
step up like Philip
chukua hatua kama Filipo alivyofanya
and offer to God the little that you have
na kumpa Mungu kile kidogo ulicho nacho ili aweze kufanya na kumalizia kazi yake.
so he can do the rest. But tell your neighbor, mine is very small, that it's really small.
Mwambie jirani yako tena, cha kwangu ni kidogo, ni kidogo sana.
Mwambie jirani yako, cha kwangu ni kidogo kidogo sana. Kiduchu kiduchu sana.
Kiduchu. He said, even if your faith is as small as the mustard seed,
Anasema, neno linasema kama imani yako ni ndogo kama punje ya haradali,
it is enough to move a mountain.
inatosha kung'oa milima.
The little in your hands
Kidogo kilicho mikononi mwako ni kikubwa mbele za mikono ya Mungu.
is big in God's hands. The little we are Tumaini,
Kidogo tulivyo tumaini leo, sisi ni wakubwa, ni wakuu mbele za Mungu.
we are big in God's hands. Let us continue to surrender to Him.
Hebu tuendelee kunyenyekea na kujikabidhi kwake.
And let us continue to dare to do the things that God desires us to do.
Na tuendelee kufanya mambo ambayo tunaona hayawezekani lakini yatawezekana.
This is the time.
Huu ni wakati.
And this is the season.
Huu ni nyakati.
And you are the vessel.
Na wewe ni chombo.
And the little faith you have
Imani yako ulio nayo ndogo inatosha Mungu kufanya mambo makubwa.
is enough for God. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.